Mimi binafsi ninachokiona kwa Simba ni vijana wengi wanajaribu kupigwa chini ya kocha Fadlu Davids. Na of course hao vijana siku hadi siku unaona namna ambavyo kocha yeye huko anatengeneza mipango yake na hao wachezaji anajaribu kuwapa nafasi zaidi, kwa sababu ukiangalia kikosi kilichoanza game iliyopita na game hii ni vitu viwili tofauti. Game hii tofauti, akina Abdulrazak Hamza amepata nafasi, kina David Kameta Duchu ya kwanza wamepata nafasi tofauti na ile game ya kwanza ambapo akina Mohamed Hussein ndio walikuwa wamecheza wameanza, lakini Valentino Ouma unaona anaanza fullback ya kushoto. Kwa hiyo kuna changes za mara kwa mara na ni kwa sababu kocha anatafuta hiyo quality ambayo inaweza ikawasaidia. Sasa ubaya, nyakati ambazo unatafuta quality ni nyakati ambazo mashindano yanakutaka uanze. Kwa hiyo unaweza ukajikuta pia unaendelea kutafuta ubora ukiwa katikati ya mashindano. Kwa hiyo hii pre-season kwao wameitumia, naweza nikatumia lugha nzuri vizuri kujua baadhi ya wachezaji, lakini pia wameitumia vizuri kujua baadhi ya wachezaji wanaweza kuwasaidia katika maeneo gani. Hicho ndio kitu ambacho kocha Fadlu anaweza akakipata kwa kuanzia msimu, lakini naona anahitaji time zaidi kuweza kuitengeneza Simba mpya. Hata kama wana talent nyingi, wana talent vijana wazuri wametoka kwenye mataifa ambayo ni bora, lakini wanahitaji muda zaidi kuweza kuijenga Simba mpya. Lakini changamoto nyingine ambayo naiona kocha anaipitia kwake yeye, mojawapo ni issue ya nyakati ambazo anaijenga timu yake, halafu kuna nyakati ambazo anafikiria kama kunaweza kaa kuna ingizo la baadhi ya mchezaji kwenye kikosi chake. Nikisema hivi namaanisha nini? Kwamba kuna wachezaji ambao pengine kwenye mipango yake ni kweli hajawaweka, lakini inawezekana anafikiria wanaweza wakaja kuongeza nguvu kwenye timu yangu. Na of course hawa wachezaji kwa asilimia kubwa Simba wamewakosa mpaka sasa wako nao. Kwa hiyo unaweza kaona ni changamoto, licha ya kwamba klabu haija verify kwamba wachezaji hao wamewachana nao ama iko vipi deal lao, lakini naona kwa asilimia kubwa hawatawatumia msimu ujao, kwa maana Lameck Lawi, Kibu Dennis kwa asilimia kubwa hawezi kucheza Simba msimu ujao, si ndio?
Dili ya nani? Of course. Yeah.
Kwa hiyo sasa kwenye mipango ya kocha huwezi kuona anaweka hao watu, lakini sasa je, unapiga mahesabu kwamba kama madili kama hayo yameshindikana, je, Simba wameingiza watu wakuja kuwa replace hao watu ambao wamekosekana kwenye timu? Kwa sababu ninavyojua mimi kiutaalamu zaidi, kocha anapomkabidhi kwamba hii ndio idadi ya wachezaji tunawasajili, na of course sababu mtu kama Kibu Dennis anajulikana na mkataba, maana yake yupo kwenye program za kocha kwamba nitamhitaji kulingana na ubora wake atacheza ABC. Lakini mtu anaangalia mtu kama Lameck Lawi anajua kabisa okay, amekamilisha deal lake, ni miongoni mwa watu ambao utakuwa nao, okay, yupo kwenye mipango yangu. Lakini mpaka leo hao watu kwa asilimia kubwa kuna hiyo advantage kubwa kwamba Simba kwao wanaweza wasifaidike kwa mfumo wa kuwatumia, wakafaidika labda kwa mfumo wa fedha, sio? Lakini pia katikati hapa kulikuwa na taarifa kwamba huenda wakasajili winga mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu, lakini changamoto imekuja, dili la Mpanzu limekufa. Kwa hiyo unaweza ukaona yes, kocha anapika vya kwake, lakini kwenye upande wa uongozi nao pia wanajaribu kupika vya kwao ambavyo vitamsaidia kocha. Sasa kwenye upikaji wa vya kwao vya kumsaidia kocha, itakapotokea katikati ya msimu tahadhari kwamba kocha anahitaji kuongezewa ABCD, itabidi viongozi waelewe na mashabiki waelewe kwamba anahitaji ABCD, kwa sababu kuna wachezaji ambao walikuwa pengine ndani ya mikakati ila wametoka kulingana na taratibu ambazo zimeshindwa kutimia vizuri kati ya timu Simba na wachezaji wenyewe ambao walitakiwa kuchezea Simba. Hilo wanatakiwa kulifahamu kwa sababu kuna hiyo pressure katikati. Mimi naelewa big team siku zote lengo la kwanza ni kushinda mataji. Ndio maana hata siku moja niliwahi kusema kwamba leo ukimwambia shabiki wa Simba, Simba ina project, katika jicho la kawaida kiuhalisia unaona ni project kweli ya vijana, lakini kwenye uhalisia wa soka la Bongo na mashabiki na ukubwa wa Simba, mashabiki hawajui hiyo project.
Ndio.
Naelewa si vizuri? Why hawajui hiyo project? Ukitaka uamini, ipigwe mechi ya ngao wafungwe, alafu akapoteza mechi tatu za mwanzo za ligi ama mechi mbili, hapo utajua Simba iko kwenye project ama Simba iko kwenye ushindani. Naelewa akili za mashabiki wetu kwamba huwa hawaelewi timu yao kupoteza ikiwa kwenye project. Wanachoamini umesajili wachezaji ambao ni bora, so wanahitaji matokeo ndani ya uwanja. Kwa hiyo kinachokwenda kufanyika kwa Simba ni kwenda kushindana.
Ndio maana nilisema hata siku moja hapa, katika vitu ambavyo viongozi, kocha hatakiwi kuingiziwa sana akilini kwake kwamba tulia, una project. Hicho ni kitu ambacho naamini baadaye kinaweza kikagharimu, lakini akiambiwa uko hapa kwa ajili ya kushindana na hii ndio squad yako, ina vijana wengi yes, lakini shindana, hiyo project inajitengeneza humo humo ndani, pambana, pigana kweli kweli ili timu ipate matokeo. Hii ndio kauli ambayo pengine Simba inaweza ikawa na msaada mkubwa sana kuelekea msimu ujao wa ligi kuu. Lakini pia nimeona kwenye eneo la goalkeeping nadhani Simba wataongeza goalkeeper mwingine.
Yes.
Light kabisa, na wai wataongeza kwa sababu ya majeraha ambayo ameyapata Ayub. Na hii unajua inakuwa ni mara ya pili, sio? Kwa maana ya pre-season wanakuja wanaongeza goalkeeper. Kumbukumbu zangu kama ziko sawa, Simba waliwahi kumsajili goalkeeper anaitwa Jefferson Luiz, sio? Yule Jefferson aliishia kwenye pre-season.
Nani Brazil?
Yes, yule Brazil akapata majeraha, ikawa lazimu ibidi watafute goalkeeper mwingine tena aongeze nguvu kwenye eneo lao la goalkeeping. Naona the same story kwenye hii season pia, majeraha ya Ayubu wanatafuta goalkeeper mwingine mbadala ambaye pengine anaweza akaja kusimama kwa wale wawili ambao wapo kwenye kikosi na wakawa watatu. Kwa hiyo kocha bado anaendelea pia kupokea maingizo ya wachezaji wapya kwenye kikosi chake, so atahitaji zaidi kuendelea kuijenga timu yake ili mwisho wa siku iweze kufikia hayo mafanikio ambayo klabu ya Simba inatamani kuyafikia.
Sawa, na ukijaribu kuangalia tu kwenye pre-season kwa jicho la kawaida kabisa, Simba ndio timu ya kwanza kwenda kuwahi kwenye pre-season msimu huu.
Yeah.
Wamefika mapema, lakini pia walau walikuwa na wachezaji wao wote kwenye squad, ukimwacha Willy Somba Onana aliyochelewa na Awesu Ali Awesu, lakini the rest waliwahi mapema na wote walianza program za awali kabisa za kocha hadi kufikia program ambazo ni za mwisho mwisho hizi za kuanza kucheza mechi za kirafiki.
Yeah. Na Wesu wale Wesu.
So far performance unaionaje? Kwa sababu wanaruhusu pia magoli. Kama jana waliruhusu mapema, wamecheza na timu ya ligi daraja la pili wakaruhusu dhidi ya Telecom, baadaye wakaja wakasawazisha. Bao la jioni la Ladack Chasambi ile ilikuwa la jioni kweli kweli, la kujitoa muhanga au la kujilipua. Maana wangetoka sare, story kubwa kwamba mashabiki wao wangekuwa na mind. Mimi jana nilikuwa na challenge tu mitandaoni huko, nikawa naona namna ambavyo mashabiki wamemind kuona kwamba Simba amefungwa alafu wanasawazisha kwa tabu, alafu hata goli lenyewe la pili wamelifunga kwa tabu. Na maana wasingefunga mashabiki wangeingiwa na nyongo, kwa sababu mashabiki sasa hivi hawataki kusikia Simba anapoteza hata kombe la mbuzi. Kwa namna ambavyo wametoka mpaka sasa hivi hawataki kusikia hata kombe la mbuzi.
Ndio hivyo sasa, kwani ukimwambia ngoja kwanza, ukitaka mwambie shabiki kwamba kinachofanyika kule ni project wanatengenezwa wachezaji.
Kule kinasukwa kwanza, kinasukwa timu.
Kinasukwa, yani kwamba ile ni project ya vijana tunaisuka kuanzia kule. Kwa nini wasitake kuelewa? Kwa sababu unajua
Mashabiki wanasema Simba sio timu ya kuanza kujenga
yani huo ndio uhalisia wa mpira. Ndio maana nikasema uhalisia wa mpira wetu hatuna project, hasa Simba na Yanga hazina project, ila zinasajili wachezaji kwa ajili ya kushindana. Umeuliza swali la baadhi ya wachezaji, lakini pia timu namna ambavyo inapata matokeo kwenye pre-season. Kuna vitu viwili. Of course pre-season kuna wakati mwingine unaweza usifanye vizuri, lakini kwenye ligi ukaja kuperform vizuri. Huwa inatokea mara nyingi, pia tumeona mifano mingi sana. Lakini pia ina depend na aina ya squad ambayo uko nayo, kwa sababu unaweza ukamaliza msimu vizuri pre-season ukawa unachezesha vijana, sio? Kwa hiyo ukija huku unafunga booster yako, maisha yanaendelea. Lakini kama pre-season unatumia top player na bado upate matokeo, maana yake kuna changamoto sehemu, itabidi uanze kuziba. Na miongoni mwa vitu ambavyo kocha Fadlu Davids anatakiwa kuvifanyia kazi ambavyo vilikuwa ni tatizo msimu uliomalizika, kuna maeneo haya mawili ambayo ni muhimu sana sana sana.
mawili.
Eneo la kwanza lilikuwa katika eneo la finishing,
Maliziaje pale kama ndo striker.
sio? Ni changamoto kwa Simba kweli kweli msimu uliomalizika. Eneo la namba 9, nani ambaye alikuwa top striker ambaye alikuwa anaongoza safu ya ushambuliaji kwenye kuscore? Sababu nakumbuka Simba ya Moses Phiri, Simba ya Jean Othos Baleke alikuja Benchika kalalamika eneo la mwisho ni butu, sio? Lakini wakaja kina Michael Koblin, Paul Malijobe, bado Simba ikawa butu katika eneo la mwisho. Kwa hiyo haikuwa na hayo makali. Kwa hiyo eneo la kwanza kwake yeye kulifanyia kazi ni eneo la mbele namba 9, wale kina Steven Mukwala, sio? Akina Mashaka wameingia kwenye hilo eneo, ndio sehemu ambapo wanatakiwa kwanza kuimarisha, kufunga zaidi, kuhakikisha nafasi nyingi sana. So ukisikia pre-season kocha analalamika eneo la mwisho nafasi nyingi zinapotezwa, maana yake ule ugonjwa bado hajaanza kuutibu.
katika eneo la namba 9.
Eneo la ushambuliaji.
Yes, hajaanza kuutibu. Akianza kuutibu, kelele hizi kwenye pre-season game hatuziangalii zitapungua, kwamba Michael Kobryn ana score, Mukwala ana score kwenye eneo la mwisho, kwa sababu itakuwa inatoa matumaini kwamba eneo la mwisho la Simba linaanza kuimarika. Lakini sehemu gani nyingine ambayo ilikuwa na changamoto? Sehemu nyingine ambayo ilikuwa na changamoto, balance ya safu ya ulinzi na eneo la kiungo mzuiaji. Kulikuwa na hiyo changamoto. Unajua kuna time Simba ilikuwa kishavuka mstari wa kati, kuifikia ngome ama ile safu ya ulinzi ilikuwa rahisi sana. Why? Kwa sababu ya nature ya viungo ambao wako nao, kwamba ni viungo ambao hakuna mtu ambaye alikuwa na asili ya uzuiaji pase. Ndio maana kuna muda nyuma kidogo Kanute aliwahi kucheza mpaka namba 6. Lakini Fabrice ndo katumika sana kama kiungo namba 6 wa chini. Lakini ukija kiuhalisia Ngoma sio natural defensive midfielder. Natural kwa maana ya kiungo asilia mkabaji sio Ngoma. Ngoma ana enjoy kwenda forward na sio kuilinda back four. Kwa hiyo kama kuna hiyo changamoto, ukifanikiwa timu yako ikiwa ina kasi, ukavuka katikati ya mstari, rahisi sana kuisalimia ngome ya ulinzi na kufika kwa golikipa. Umeelewa? Kwa watu kama kina Ayubu wakawa wanafanya kazi kubwa sana ya kusave mipira pale mwishoni. Ndio maana Ayubu alifanya save nyingi sana mwishoni hapa. Save sana mipira mingi. Kwa hiyo sasa kocha, eneo la kiungo balance yake ipoje? Umeanza kutibu gonjwa la eneo la kiungo, kwa maana Okejepha ni kiungo ambaye anacheza kama defensive midfield. Tayari anaanza kukupa zile sifa za defensive midfielder, si ndio? Na miongoni mwa majibu ya hivyo vitu, manake timu inakuwa na balance, yani hairuhusu mabao kwa sababu balance ya timu inaanza kukaba kuanzia juu ya uwanja. Kwa hiyo kocha ana hiyo kazi ya kumfanya Okejepha kuwa bora, na hicho kitu ashai kukifanya nadhani akiwa Nigeria na Rivers United kuilinda back four. Kwa hiyo ni kazi yake yeye kuanza kujenga mashimo ambayo ameyakuta ndani ya klabu. Safu ya ulinzi kulikuwa na changamoto moja. Henok na Shefondo Malone ni mastopa wazuri wote walikuwa, lakini nani namba 5 na namba 4? Kulikuwa na hiyo changamoto kwamba nani anaenda kukaba, nani anabaki. Umeelewa? Kwa sababu mara nyingi sana Shefondo Malone alikuwa anaonekana kuna muda anaenda yeye, kwa sababu yeye ni mzuri tackling, mzuri kwenda kufanya man to man marking. Henok pia nyakati ambazo timu ikiwa inashambuliwa mara nyingi wanajisahau naye anaenda. Kwa hiyo nani namba 5, nani namba 4? Nadhani kwa ubeki ambaye ameingia na Shefondo Malone pia namna gani wana uwezo wa kurotate pale, mmoja kuwa namba 4 na mmoja kuwa namba 5. Hicho ndio kitu ambacho pia kocha anatakiwa kukitengeneza. So balance kwenye kuzuia, kumalizia nafasi eneo la mwisho. Lakini kuna kitu nadhani kwake kutakuwa kimeongezeka kocha kama mtihani, kwa sababu wameondoka attacking midfielder wawili ambao wote walikuwa ni playmaker, kwa maana Saido Chama, sio? Hawa walikuwa ni ma playmaker, ni pasei wa Simba, watengeneza nafasi namba 10 asilia walikuwa ni hao. Ameingia Jean Chahwa ambaye ni playmaker kwenye eneo la namba 10. Ameingia Debora Fernandez anaongeza nguvu kwenda kushambulia, si ndio? Kwa hiyo pia anasuka au anaangalia mpango gani sahihi ambao viungo wake washambuliaji wanatengeneza chance kwenda kushambulia, kwa sababu miaka yote ya Simba kuwa bora, eneo la kwanza linaloimarisha Simba kuwa bora ni eneo la attacking midfielder. Hiyo ndio Simba bora. Eneo la pili ni maeneo ya mafullback wa pembeni. Hiyo ndio Simba bora ambayo mimi naifahamu ubora wake huko maeneo hayo. Kivipi? Kwa sababu Simba inategemea namba 10 kupiga pasi. Simba inategemea kama kuna namba 10 wawili wote ndio wapige pasi zaidi. Angalia msimu ambao POS Pape Ousmane Sakho alikuwepo. Watu walianza kulalamika Sakho bado hajafikia ile quality ya upigaji pasi ambayo Simba inataka. Ndio maana Chama mara nyingi alikuwa akirudi, akishakuwa kwenye ubora wa upigaji pasi, Simba inakuwa hatari katika eneo la mwisho. Saido akijaribu kupiga pasi zake za mwisho, Simba inakuwa hatari kwenye eneo la mwisho. Lakini hapo hapo kumbuka, kwenye huo ubora, ukiona Mohamed Hussein ana overlap, Kapombe ana overlap kuja juu, Simba ni hatari. Inashambulia sana maeneo ya pembeni. So hayo ni maeneo ambayo Simba inakuwa bora. Sasa kocha, balance yako iko wapi kwenye haya maeneo ambayo Simba imekuwa bora? Ama unasuka kikosi ambacho kitakuwa na hatari maeneo tofauti na haya? Na ukiangalia kwa nature ya usajili ambao Simba, kwa uhalisia Simba usajili ambao wameufanya, inakupa picha kwamba bado wapo kwenye misingi yao ile ile.
Kwamba tutatengeneza chance eneo la namba 10 watakuhusika kwenye kupiga pass ma playmaker, lakini ma fullback wa pembeni watahusika kutengeneza chance kwenda kwenye eneo la mwisho. Kivipi? Kwa sababu Simba mpaka sasa tunavyozungumza wana mawinga of course ambao wana uwezo wa kutengeneza chance, lakini si mawinga wengi ambao wale ni hatari kweli kweli kuingia kwenye eneo la mwisho. Una Edwin Balua ambaye naamini kwenye game moja atakupa A, game ya pili B, usimlaumu sana kwa sababu tunasema anakuwa, sio? Chasambi atakupa game A ya kwanza, ya pili A, ya tatu anaweza kashuka kawa B, usimlaumu sana, si ndio?
Anakuwa
Mtu pekee ambaye anafanya makosa unampa lawama za moja kwa moja labda Willy Essomba Onana, kwa sababu yeye hakui tena, yupo kwenye level ya ushindani. Kwa utagundua kwamba mtu ambaye kipindi kwa mfano nyuma alikuwa anatupiwa lawama Kibu Dennis, kwamba yes mzuri anakaba anafanya nini, lakini final anafanya nini? Umenielewa? So ni miongoni mwa maeneo ambayo kocha anatakiwa kuimarisha. Sasa kwa picha hiyo unapata picha halisi, Simba ipo kwenye ujenzi wa maeneo mengi. Sasa kocha unakwenda kwenye tournament ngumu haraka sana, umefanya calculation gani ambayo inakusaidia kupata majibu ya matatizo ambayo umeyakuta ndani ya klabu? Kwa hiyo Fadlu Davids ndiye mwenye majibu kulingana na kile ambacho anakipika kule jikoni kwake pre-season. Majibu hayo utakuja kuyapata wapi sisi? Kwenye game ambazo sasa tutaiona Simba live inacheza ikiwa uwanjani.
Na wanapaswa kuwa na mechi kubwa ya ligi kuu ambayo ya ushindani.
Yes.
Umepika kile ulichokipika kimekuiva.
Na of course, kwa sababu David kidogo tu mechi ya Simba wanaanza na game ya nadhani anacheza na APR, sio? Kwenye Simba Day.
Yes.
Kwa taarifa nilizo nazo kwamba yes, ni game ambayo inaweza ikawapa test, lakini nadhani dabi ya Kariakoo itakuwa ni mechi bora kwao kuwaonyesha kwamba wameimarika wapi na wapi bado wanahitaji marekebisho zaidi.
Sawa.
Yes, lakini hili narudia ni alert kwa washambuliaji wa Simba kwa hiki ambacho kinaendelea pre-season.
Hata ukimsikia akizungumza kocha wa Simba ameeleza kwamba kwenye mechi yao walicheza jana kirafiki wamecheza nafasi nyingi sana za magoli lakini wameshindwa kuzitumia.
Umeelewa? Yeah.
Walikuwa na kusudi wa kupata angalau mabao 6 kwenye mchezo huo, na mabao 6 kupata mabao mawili pekee. Kwa hiyo maana gani timu yake kama kwa season inacheza nafasi vizuri sana, lakini shida inakuwa kwenye final third.
Kwenye umaliziaji, yes.
Sikiliza kile ambacho alizungumza Valentino Mashaka, sio? Kocha anambia kwamba kaa pale, subiri pale pale hapo utakosea kidogo lakini utafunga. Afanya kifanya hicho kitu nini kimeenda kuingia uwanjani. That means kwamba bado Simba eneo lao la mwisho bado limekuwa lina shida kubwa.
Yeah.
Na kocha yeye pia amekiri hilo kwamba bado eneo la mwisho bado ni changamoto. Unasikia inaweza kama mara ukasikia Fred Temwe aondoke, Fred kocha amfresh naye kwa sababu why? Cause eneo la mwisho bado limekuwa eneo bado Simba hajapata mtu sahihi sana ambaye anaweza kuamua mechi ngumu. Kwa hiyo bado naona kabisa Simba kocha ingawa alisema anaanza eneo la ushauri, lakini ushauri pia bado imekuwa bado changamoto kwa upande wake.
Yeah. Basi ngoja tusubiri tuone, kwa sababu mwisho wa siku kile ambacho anakipika yeye ndicho ambacho tunaweza tukakiona uwanjani. Na of course mimi nilikuwa natamani nimuone Mukwala akipata nafasi zaidi katika eneo la mwisho, kwa sababu ni miongoni mwa washambuliaji ambao mashabiki wengi wa Simba wana matumaini naye makubwa.
Lakini kwa nini anaanza sana na Fred kuliko Mukwala?
Inawezekana kuna kitu ambacho kocha anakiamini kwa namba alizonazo Freddy wakati anamaliza msimu, anaamini pengine na uzoefu kuwa na timu kuanzia msimu uliomalizika, of course anaamini anaweza akawa na consistency nzuri ya kufunga na akawa na mwanzo mzuri na kumpa nafasi Mukwala ya kuingia taratibu kwenye timu.
Na yeye mfumo wake ruhusu kucheza na double striker.
Unajua ukiwa chini ya kocha mwingine tunasema kama ana adapt alichokuwa anakifanya Wydad, si ndio? Na mara nyingi sana Wydad walikuwa ni Raja Casablanca, hawa ni mapacha wawili kuwafananisha.
Walikuwa Raja bwana, walikuwa Raja. Raja
Raja Casablanca, yes. Kwa sababu yeye alikuwa ni kocha msaidizi, ukiadapt kile ambacho kilikuwa kinafanyika Raja Casablanca, wale wanaenjoy pia kumsimamisha mshambuliaji mmoja mbele. Lakini pia kuna games ambazo naona wanacheza flat, kwamba wanaweza kana washambuliaji wawili lakini wanacheza wakiwa sawa sawa, tunasema mstari mlalo ule, afu mnakuwa mnalingana. Kwa hiyo wana uwezo wa kucheza hivyo. Kikubwa ni kile ambacho kinapikwa na namna na aina ya wachezaji ambao yuko nao, kwa sababu unajua kwa mfano timu inacheza 4-4-2, yani 4-4-2 haiji tu kwamba unaweza kumpanga Azizi na Chama ndo wako mbele 4-4-2. Hapana. 4-4-2 kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao uko nao. Ndio maana wanasema mfumo wa timu unatengenezwa na aina ya wachezaji ambao uko nao kwenye timu yako.
Huwezi kusema anacheza 4-2-3-1 wakati hao wawili ulionao wote kistaili yao sio kucheza wa viungo wawili. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mfumo unatengenezwa na aina ya wachezaji waliko nayo. Kwa hiyo na aina ya wachezaji ambao wako Simba tunaamini na atatupa picha halisi ya mfumo ambao yeye atakwenda kuutumia.
Sadata. Bana, taarifa ikufikia kwamba Dodoma Jiji Football Club wao walicheza mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars wakashinda goli 2-1, lakini mara baada ya ushindi ule leo tena wanashuka dimbani na wanacheza na Namungo. Leo bwana Dodoma Jiji wanacheza na Namungo, mechi inapigwa saa 10 za jioni pale Black Rhino pale Karatu. Red Lusajo kwenye ubora mkubwa alifunga mechi iliyopita dhidi ya Singida Black